Purity Musianzuki, KTN News, Nairobi.
A group of Congo nationals have called for the release of an army general who was arrested in connection with the loss of copper in eastern DRC. Major General Smith Kihanga Mutara was arrested alongside the Minister of Interior in Upper Katanga, Eric Muta, and the area governor, Jacques Kiabula, over the mineral loss, but the two have since been released. They claim that Kihanga is being held at an army camp in Goma and has been denied access to family and legal advice. They say it is a violation of his right to a fair trial. They are calling for his release and proper investigations into the loss.
Kwa hivyo mtajitambulisha tu kwanza majina yenu.
Kila mwananchi ana haki moja sawa sawa na wengine wananchi wowote. Kama ni kweli basi wangelimfungua, sababu wale wengine wako nje kwa sasa hawafatiliwe, wakati yenyewe wote walikuwa wamesingiziwa. Wala wawashike wote watatu, alafu hapo watafuatilia jambo wakiwa ndani ya gereza wote watatu.
He must therefore enjoy the presumption of innocence while the case is ongoing, while he benefits from the provisional freedom as prosecution continues to gather facts on the case.
Tunamwomba rais wetu mpendwa Tshisekedi atusaidie kuingilia hiyo neno ya bwana Smith, ajue kweli kama alitenda au hapana, na amupe liberte provisoire ili awe nje. Kuna maavoka kwetu, kuna droit de l'homme, ni lazima apatiwe uhuru, atoke ndani, ataweza kujitunzisha akiwa ndani ya Kongo.
Ousted Gabon President